Ambalo lilofanya tuwakusanye nyinyi wote mje hapa, tunatarajia kufanya tamasha. Tamasha tunaolitarajia kulifanya ni kubwa, naweza kulisema, lakini pia kwa watu wengine wanaweza kuliona ni dogo, lakini kwa upande wetu si ni kubwa. Kwa nini nasema hivyo? Tuna miziki mingi Tanzania, tuna miziki iliyoanza mpaka tulipofika sasa hivi, kuna staili nyingi nyingi za mziki umeingia, una tofauti tofauti kidogo na ala zetu zile za mwanzo, lakini tumesahau asili zetu tulipotokea. Zamani tulikuwa na mziki sana tunaotumia ulikuwa unaitwa mnanda, sijui kama wengi mnaofahamu au mnaokumbuka. Tulikuwa tuna mziki ulikuwa unaitwa vanga, mdundiko, tulikuwa tuna segere. Lakini sasa hivi tuseme tuna bongo flava. Bongo flava ina vionjo vingi vingi, lakini pia ndio imezaliwa na hii hii miziki ambayo nilioitaja awali. Sisi kama Isba the Company au Isba Entertainment tumeangalia na tukaliona hilo, tukaona kwa nini tusiwaempower hawa watu au hawa wasanii ambao kidogo wamesahaulika, japo kuna wadau wanawakumbuka pia, ila watu wengi sana wamewasahau. Sisi tunaweza tukatumia platform hii hii kuwakuza na kufanya kitu kikubwa kwenye mziki ule ule ambao tumewasahau watu, tukafanya kitu kikubwa zaidi na wakathaminika na kuheshimika pia, wakaishi kama wasanii wengine wanavyoishi na wakawa na thamani kama wasanii wengine thamani yao iliyopo. Sisi tumeandaa tamasha linaloitwa au tutakaloita Wakwetu. Wakwetu Festival. Tumeamua kuita Wakwetu au tumefikiria tukaja na wazo la Wakwetu kwa sababu Wakwetu Festival ni kikwetu kwetu zaidi, kinyumbani. Tumeangalia majina au vitu vingine vya nje tukaona no, kwa nini tusifanye cha kwetu? Sababu muziki tunaoangalia sana, tunaolenga sana ni wa nyumbani hapa hapa. Ukiangalia mdundiko, mdundiko ni hapa hapa. Kama mnakumbuka zamani ilikuwa ikipita mdundiko mtaani huko, watoto mara wanapotea mara nini. Japo hatutaki ile itokee, lakini tunajaribu kuonyesha ule ukubwa wake wa mdundiko na uzito wake. Kuna mtu unakuta ana mke, lakini baada ya mdundiko kupita hamuoni mkewe. Familia zinakuwa zinavurugika. Yani baada ya mdundiko kupita umeweka sufuria nje ulioni, umeweka sijui ndoo nje ulioni. Hii si support kwamba swala hilo la wizi la nini, ila kuonyesha mdundiko una nguvu gani. Kuna mziki unaitwa Vanga. Vanga alipishani sana na mdundiko. Kuna mziki unaitwa Singeli, nadhani mnaufahamu wote, ambao Singeli baba yake au mama yake naweza kusema ni Mchiriku. Sasa kama Singeli sasa hivi ina nguvu, kwa nini wazazi wake Mchiriku, Vanga, Segere visiwe na nguvu na kurudisha kupewa nguvu kama zilizokuwa kwenye mziki mwingine? So tukawa tumeliona hilo, tukaona tuandae event kubwa ya Waswahili wenzetu, kwa sababu sisi wengi tumetokea mtaani. Na ukiangalia hakuna sehemu inaokosa mtaa, iwe Masaki, iwe Mbezi Beach, iwe Tandale, iwe Temeke, kote kuna mtaa. Na sisi ndo tunachokilenga zaidi, watu wetu wa mtaani. So tusiseme kwamba tunawalenga sana watu wa hali ya chini, no. Tunalenga watu wa aina zote. Kikubwa huo unatokea mtaani. Wakwetu inakuwa inakuhusu na ni ya kwako pia. Wakwetu wasanii tulio plan kuwaweka na tuliokubaliana nao pia wawepo sana. Sio kwamba tunawatenga Bongo Flava, no, ila tumejaribu kama nilivyoongea mwanzo kuwapa nguvu wa wasanii kidogo waliosahaulika. Japo Wasingeli wanafahamika, lakini kuna Wavanga, sijui Mdundiko, sijui kuna Mnanda, au kidogo tumewasahau. Tukaona kila siku matamasha yanafanyika na wanapewa nguvu wa Bongo Flava nini, kwa nini hawa wengine waliosahaulika tusiwape nguvu? Tukaona tuwape nafasi wao, hii tamasha liwe lao. Hatuzuii shabiki yoyote wa Bongo Flava kufika, anakaribishwa. Shabiki wa mnanda, wa vanga, wa mziki wowote ule, reggae, bolingo, hata taarab, tunawakaribisha mashabiki kwa sababu mwisho wa siku waje waone nini tumekiplani kukifanya na tumeplani kufanya katika ukubwa gani. Nini tulioplani kuwepo au tulioplani wawepo, sorry. Sholomwamba, Manifongo, Dullah Makabila, Dogo Niga, Jackie Simela, Jagwa, Dege la Jeshi. Sijui kama wengi mnawafahamu, ila hawa ni wakubwa sana kwenye upande wa mnanda na wanafahamika pia mitaani. Kuna MCzo, Mzee wa Bwaksi, Mataluma kama mnamkumbuka, Mfalme Ninja, Easyman, Yuda Msaliti, Majidi Migoma na wale Wasegere. Hii ni listi ya mwanzo, naweza kusema kuna wengine pia wataongezeka wengi. Tunaendelea bado kufanya usajili. Tunatarajia ifanyike tarehe 16 mwezi huu wa 9, viwanja vya Leaders Club, na show itafanyika kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni maximum.